Amen.
Cheza mbali na Yesu. Ndio maana nakwambia ukitubu dhambi kumaanisha kuacha. Uwezo wa Mungu unakaa ndani yako. Alafu unabatizwa. Ndugu yangu, utakuwa moto. Mchawi hataingia kwenye biashara yako. Mchawi hataingia kwenye ndoa yako. Magonjwa hayataingia kwa sababu uwezo wa Mungu uko ndani yako. Umepewa uwezo wa kukanyaga na kuharibu. Umepewa kuvunja na kuteketeza na kusambaratisha katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini leo ninakwambia jioni ya leo, kijana okoka, baba okoka, bibi okoka, baba okoka, Yesu yuko hapa jioni ya leo. Njoo tubu dhambi, njoo pokea Yesu, uongoze sala ya toba sasa. Haleluya.
Amina.
Lakini usikikose jina la Yesu na kifo chako kiko nje nje. Mimi nakwambia. Hapo watu wanaanza kusema alikuwa ni mzinzi, eti anasema wanamwombea siku ya mwisho hiyo ameondoka. Bwana wametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mungu ilaze roho ya marehemu pema peponi. Hivi alifanya kazi gani? Baba sema kwa jina la Yesu abarakea motoni. Unaanza kusema Bwana amemtoa. Amemtoa mzinzi. Amemtoa mtu ambaye alikuwa hamtaki. Akisikia jina la Yesu anawaza viroba vya pombe. Leo kafa. Alafu nasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mungu ilaze maiti ya mtoto wangu, mpokee apumzike kwa amani. Mungu atusaidie.
Amen.
Anapumzika kwa amani, amefanya kazi gani?
Eti.
Haleluya.
Amina.
Hakuna cha kupumzika. Yuko anakuwa kuni huko. Yuko anateketea. Unafikiri mtu ambaye hampendi Mungu? Mungu huyu hata jamani, hii pumzi tunayoivuta mimi na wewe, japokuwa tumesoma, japokuwa tunafanya biashara, japokuwa tunafanya kila kazi, lakini hakuna mtu anayeilipia hii pumzi. Sijawahi kuona mtu anasema jamani, nimeenda benki nikatoa ile akiba yangu nikamrushia Mungu, lakini Mungu analeta neno la uzima. Unasema mimi sitaki, na tena sitaki ujinga. Leo amekufa, eti apumzike kwa amani.
Umeona eh?
Pumzika kwa amani. Ulikuwa na kiduku kichwani, ulikuwa na mlegezo, ulikuwa suruali umeitoboa toboa.
Waambie
Leo watu wananunua suruali vijana, wanakata hapa, kata hapa, hapa na hapa, anatembea mapaja yako nje. Alafu nasema eti kafa, kiduku kimesimama kwenye jeneza, eti anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
hakuna.
Mungu amlaze mahali pema peponi, apumzike kwa amani. Nenda kwa amani. Wasema nenda na makaa ya moto, nenda na moto wa jehanamu. Kila siku mimi namwambia babangu, usije ukafikiria kwamba baba, kwa sababu umenizaa, umenizaa kimwili, kiroho, nimezaliwa na Yesu. Usipotubu moto. Hey, nakwambia. Hapo anasema nimezaa chizi. Namwambia, nasema hivyo hivyo. Sije nianze tu kubembeleza, mtu anafanya mwasherati eti baba yangu, lakini wewe okoka baba, baba. Abembeleza ni nani? Abembeleza ni nani? Tunafunua maandiko, si anasema kapo nikwambie habari za Yesu. Hataki, kanisukuma, kamwambia moto. Siku moja ananiambia, oh, mwanangu mnisalimie, nataka kukata roho. Sema kata roho baba atahusika wengine. Nitoka Dodoma tunaenda eti mtu anataka kukata roho. Wakaenda eti dada zangu. Hey, yani sikia baba na hali mbaya. Kupika huko mzee anawaambia. Sasa zile hela zote mlizochanga hata nikalazwe niwekee huko mfukoni. Kasema na nyinyi machizi kwa sababu hamna Yesu ndani yenu. Maacha wanaume zenu, maacha mambo yenu. Mwa hivi mgonjwa toka lini akalazwe eti pesa zikae huko? Kwa hiyo mkitaka kwenda kununua ndizi, mnakuja mnamfunua baba, tunataka hela ya ndizi. Nikamwambia huyo yuko mwilini anataka pesa. Hataki kuokoka.
Asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo familia yangu nikawa nimeigonganisha, wakaingia kwenye masuala ya kutambika. Nikasema kumbe ndo hizo siri wanazozifanya. Nikamwomba Mungu akanionyesha lile joka, nikamuuliza baba, nikamsalifu kiundani zaidi. Sikutaka kutumia nani ugumu, bali nilimwingilia kwa unyenyekevu. Nikamuuliza baba, hivi huku kwenye familia babu yetu alifanya nini? Akasema babu yako huyo alikuwa na mzimu fulani, ni mzimu la tatu, lilikuwa likitolewa sadaka ng'ombe, lakini mimi nilikataa. Nikasema kumbe ndio. Nimeshajua sasa njia. Yaani saa kumpa nani chizi nani rungu atakugonga gonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumpa bastola nakwambia atakupumua macho yote yatoke. Sasa nikasikia Bwana, mwaka huu tunaenda kumtambikia sijui babu yenu, sijui tunatengeneza sijui ni majeneza sijui ni maneno wanayajua wao huko. Nikasema ehe, mmeshachanga ndio, tunakusubiri na wewe. Nikasema mimi nimeokoka, siko huko. Lakini wao wana kiburi, nimeokoka. Nikaingia kwenye maombi ya kufarakanisha, nikagonganisha madhabahu hizo, nikapiga piga piga piga, nikasukuma kwa jina la Yesu. Akatoka mtu mmoja akatoroka na mahela. Sasa wataenda kutambika, hela zote zimeondoka. Akabaki na maana mdogo wangu wao kutaka kujihusisha, kumbe mimi ndo adui mzuri. Sema kuna nini? Pesa hela zote kabeba. Na ule mwaka pia tulivyokujulisha pesa ziliondoka. Nikasema oh, haikuwa mapenzi. Na kwambia Mungu atake kutandika, muokoke.
Amen.
Wakasema chizi, wakaanza na kunipigia simu wengine. Sasa na wewe baba yangu huko hapa jioni ya leo, tubu dhambi kumaanisha kuacha. Mimi mtu aweza akanipangia eti usiokoke, ukiokoka sijui utakufa. Yuko Mungu, maisha yangu yako mikononi mwa Bwana, hatima yangu anaijua Mungu. Mwanadamu hawezi kunijua. Hiyo miungu ya mababu na mabibi haiwezi kunitisha. Kikubwa nimetubu, nimebatizwa, na njia nyembamba, sitarudishwa nyuma. Haleluya.
Amina.
Na unarudishwa nyuma, unarudishwa nyuma eti kisa wamesema kufa. Bado nipo katika Kristo, na kama Mungu hajapanga watakufa wao, watakuacha wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa dhambi ndio inatupatanisha. Unafikiri vita nilivyokuwa navyo mimi kwenye familia yangu, ningalikuwa sijasimama, oh, watu wangelitambika sana, wangelikula nyama sana. Lakini mimi wakinihusishaga na wasikiliza. Kwa hiyo tumeshachanga, mwezi wa pili tunaondoka. Tena wanapenda huo mwezi wa pili huo, sijui una nini na mwezi wa sita. Sawa. Naingia kufunga. Baba, katika jina la Yesu, ulisema mbele zako hakutakuwa na mizimu wala uganga wa kienyeji. Ninatuma malaika wa vita Bwana wakagonganisha madhabahu zile pesa Baba, ninaachia moto, moto kwa jina la Yesu, moto unao kwa jina la Yesu. Sijui huyo mtu huwaga anaibuka wapi huyo, nakuja na ya baba mahela huyo, nilikwenda kununua sijui mifuko ya simu, huyo akabeba hii mpaka wameacha. Hivi ninavyozungumza wameacha, hakuna mtu anayekumbuka.
Amina.
Lakini kama unapenda dhambi, unaweza hilo jeshi la joka huyo kumwangamiza. Mamlaka yako ndani, mamlaka yakiwekwa ndani. Ndugu yangu, wale wanaokutisha kwamba ukiacha kazi ukamtafuta Mungu utakufa.
Barikiwe na Yesu.
Biblia inasema katika Zaburi ya 25, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe. Haleluya.
Amina.
Lakini kwa sababu hataki, mimi kwetu kuna utajiri, wamesema eti tukiokoka ni nani unaye niendeshe gari, na wamesema wataniahidi sijui nini nini ya kishetani. Gari alimpeleki mtu mbinguni,
Amina.
pesa haimpeleki mtu mbinguni, cheo chako hakitakupeleka mbinguni, umaarufu wako haukupeleki mbinguni.
Ndio. Amen. Kabisa.
Kikubwa ni kikubwa, tubu dhambi.
Sitarudi kwa Farao, mimi naelekea nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali, maana nitamwona Eliya, nitamwona Ibrahimu baba wa imani, kwa maana nimeokoka, nimekuwa uzao wa Ibrahimu. Baba yangu ni Ibrahimu, baba wa imani.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kama umeshikilia utake kutubu, kuna wakati mgumu sana kabisa. Suruali wache, mwanamke acha kabisa. Ukisikia watu wanasema mapambo ni dhambi, usifikiri wanakusema roho yako ni ya zamani. Mungu anataka kuingia mbinguni, sio motoni. Kijana, ukisikia wanakuambia milegezo, acha. Uasherati, acha. Kiduku, bangi, mirungi, au acha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo watu tunaogopa hata kupanda hivi vyombo vyenye moto. Yaani mtu ukimsimamisha, wewe njoo, inaelekea pale nani humu. Akikutazama macho yote mekundu.
Bangi hiyo.
Kumbe kati ya mirungi. Mdomo wako utasikia wewe uchoki. Kumbe anatafuta mizizi. Macho mekundu. Bangi ni dhambi.
Amina.
Hayo madawa tunayojidunga tu. Nipe mwanaume mwenye shoka. Ndugu yangu, mwanaume mwenye shoka unamjua?
Yesu peke yake.
Ni Yesu tu.
Eh.
Aliyesema alimpiga Farao kwa mapigo 12. Farao akaachia.
Amen.
Wana wa Israeli wakapita. Huyo ndiye mwanaume tu. Lakini hao tuliobaki ni gorogoro tu. Tunapeperushwa, tunaondoka, tunaangushwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ngoja nikwambie, unapojenga nyumba, hiyo nyumba si unakuwa umeweka single, unakuwa unaweka na vigae, umeweka na TV.
Eh. Eh.
Sasa kwa nini huwa unajikwaa unaanguka? Si ni wewe uliweka? Si una uwezo wa kusema nini? Usiniangushe. Kwa nini unakuwa mweleka? Maana yake wewe ni dhaifu.
Kweli.
Aliyekamilika ni Mungu tu.
Amina.
Aliye mwenye uwezo ni Baba tu.
Amen.
Mwenye nguvu ni Baba tu.
Amina.
Ambaye anaweza tu.
Amen.
Wengine wote hapa ni kama makaburi.
Kweli.
Najisifia mimi, Yesu kanihubiria, mimi nimeokoka, mimi nimesoma. Elimu yako hiyo ni ya dunia.
Kabisa.
Lakini iko elimu ya Mungu ambayo itasema kaza toka inatoka.
Amina.
Kisukari toka inatoka.
Amen.
Mafarakano toka inatoka.
Amina.
Na pressure ninakukemea kwa jina la Yesu. Ninaachia. Hiyo ndio elimu.
Amen.
Na hivi hivi elimu yako hivi umesoma lakini una kiduku kichwani. Umesoma lakini una mlegezo. Umesoma lakini una makucha ya badia makucha ya bendi. Wewe umesoma nini sasa?
Mwambie. Hapo hapo.
Kwa nini usitafakari kwamba hivi navyo vimetoka wapi? Ni vyangu hivi.
Kuzimu.
Lakini sasa nimesoma mimi ni mkubwa. Serikalini wananiogopa. Anayekuogopa ni mwanadamu mwenzio, lakini Mungu haogopi hizo ndevu zako.
Kabisa.
Haogopi upi zako. Hatuleti injili ya kupigia na kura sisi kwamba ninaangalia na vitambi, ninaangalia na cheo, ninaangalia na magari. Haya ni ya wanadamu. Tunaleta injili uokoke. Utubu dhambi kumaanisha kuacha.
Amen.
Pokea Yesu, achana na ilizi uliyoiweka dukani kwako.
Kweli.
Achana na ilizi uliyoiweka kwenye duka lako. Pokea Yesu, mwambie Yesu ninakuja, nimekupokea wewe na Yesu anakaa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini leo unasema hilizi umelining'iniza mjini Makata, mjini Maimuna, mjini Kisinda, vyote umeviweka, umekuwa ukiwafanya wazee watumwa wasiuze kwa sababu ya mapepo yako. Sasa jioni ya leo amekuja Yesu Mnazareti, amekuja Makata ni sisimizi tu, anasigina kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwenye moto leo watu wanairizi.
Ndio.
Pigwa chale ya adabu. Hapo mganga anakudanganya na kupiga Mungu sio wa mzamzaa. Hata leo watu unawakuta hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa shetani wanakwenda na kuambia, kwa sababu wanaitetea dhambi. Mungu aliye mbinguni anakuona maisha yako yote. Wewe sio mtu wa kumtolea Mungu, sio mtu wa kunyenyekea. Dhambi iko ndani yako. Wewe una pesa, lakini huwezi kusapoti kazi ya Mungu ambaye amekupa uzima, ambaye amekupa afya, lakini unakwenda unanunua jini, unaliweka kwenye duka, unaliweka kwenye vyombo vyenye moto, eti ule uinuliwe ili wakuone wewe ni wa maana. Eti nakuendesha bodaboda, eti nakuendesha gari, waliona mimi ni sawa, pesa nipende. Ngoja nikwambie, siku moja usiyoijua utawacha mkono barabarani.
Kweli.
Kabisa.
Siku usiyoijua ndipo utajua kabisa. Mtu mmoja alikuwa ndio mhubiri aokoka, hataki ni kijana, nakwambia ukimkuta anatembea na dunda ti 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 ti. Wewe unaenda kwenye mkutano, niendeleeni kuniombea. Wewe mtoto, jamani, mkutano unahubiriwa hapa, jamani niache ti ti ti.
Na mrege wake.
Sasa kakamata boda boda, kaenda Masaba na kwambia utafikiri nakatwa kichwa.
Ehe.
Mama yangu kanyonyoa nywele ziko mbili hapa, hapanana kama jogoo.
Ziko mbili.
Ndio.
Nakwambia zinapapasuka, yuko spidi, mapepo na mdanganya, anaona kama anaendesha kidogo, anaupandisha mwendo. Mwisho kumbe ndio siku ya kuondoka na kiduku.
Oh.
Nywele tatu zimesokotwa. Aienda ikamzoa hiyo bodaboda aliyokuwa anajivunia, ikaenda akanasa kwenye mti, alikufa hivi.
Oh.
Nywele tu unamwenye kuchungulia, huyo ndo mpendo. Huyo hapo.
Ndo alikuwa anadunda.
Hivi mmemnasaje? Acha kujivunia. Unajua leo watu ndio maana tunashindwa hata kubarikiwa kwa sababu ya dhambi. Yaani wakati ule unasema Mungu ukinibariki.